Gavana wa kaunti hiyo ya Meru Kawira Mwangaza amedai kuwa wawakilishi wadi katika kaunti yake wanatumia vitisho vya kumngoa mamlakani kama mbinu ya kumlaghai kuwapa fedha kinyume cha sheria. Hata hivyo, Kawira amesema hatatikisikwa na kutokana na vitisho hivyo. Aidha, amehoji kuwa hatatoa fedha zozote kuwapa wawakilishi wadi hadi sheria itakapowekwa kuhalalisha fedha hizo za maendeleo ya kaunti.
Sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani?
On the left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali hapo ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanachimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka mniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong. This is the way for us to go, this is the amount of money. Hiyo tu. Na mimi kwangu pesa ikifika naigongesha mashinani mara moja. Because at the end of the day we serve the same people. Hakuna watu wa governor ni mama, hakuna watu wa MCA. Na nikimalizia, sheria imeelezea kila mtu kazi yake.